Maelfu ya watu waliofika Vatican kushuhudia ibada ya kutawazwa kwa Mama Teresa kuwa mtakatifu. Hafla hiyo ambayo ilianzishwa na Papa Mtakatifu John Paul wa Pili, ambaye alibadilisha utaratibu wa mtu kufanywa mtakatifu, kwani shughuli hiyo inapaswa kuanza miaka 5 baada ya anayekusudiwa kufariki, lakini shughuli ya kumtawaza Mama Teresa ilianza miaka 2 baada yake kufariki mwaka 1997.
Beatam Theresiam de Calcutta, Sanctam.
Mama Teresa ambaye alipata tuzo kadhaa ikiwemo ile ya Nobel mwaka 1979 na ambaye sasa atajulikana kama Mtakatifu Teresa wa Kolkata, ametawazwa baada ya kudhihirika kwamba watu wawili, mmoja aliyeugua saratani na mwingine aliyekuwa na maambukizi katika bongo, walipata uponyaji baada ya kuomba Mama Teresa kuwaombea dua kwa Mola wapate nafuu. Licha ya waandishi kusema kuwa maisha yake yanaenda sambamba na maono ya Papa Francis kuhusu kanisa linalotia bidii kuwasaidia watu maskini, wakosoaji wanasema kuwa Mama Teresa alipendelea kuonekana kwenye vyombo vya habari kama shujaa, kuwa usaidizi wake haukuwa wa kuridhisha walionufaika, na alilaumiwa kwa kujaribu kuwabadilisha dini watu maskini wa kabila la Hindu nchini India kuwa Wakristu.
Of people who have nothing, who are wanted by no one, who have become a burden to the society, who have forgotten what is love, what is human touch. And for us, they are the children of God.
Mtakatifu Teresa wa Kolkata ambaye alianza kazi yake ya kimishonari mwaka 1950 wakiwa tu watawa 12, sasa ni miongoni mwa watakatifu 10,000 ambao wametawazwa na kanisa Katoliki kwa kuamini kuwa waliishi maisha mema hapa duniani. Pia alikuwa miongoni mwa wanawake mashuhuri katika kanisa Katoliki kutokana na historia ya miaka 2000 ya kanisa hilo. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.